Wa husnu sual nisfu ilmi, ile kujua kuuliza ni nusu ya ilmu. Masuala ambayo kwamba yataraddad katika biladul ghurba ni ile maisha waishio na mapokezo yaliyopokewa, tuishi vipi, tufanye vipi, tufanye vipi. Kama tulivyotanguliza sabika, Muislamu kuna aya hasa inatuambia la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fi dini wa lam yukhrijukum min diyarihim, mpaka mwisho aya. Mwenyezi Mungu hakuwakataza kwa wale ambao kwamba hawakuwapiga vita kwa dini wala hatakuwatoa majumbani kwao, antabarruhum wa tuqsitu ilaihim, kuwafanyia wema hasa na kuwafanyia uadilifu. Lazima sisi Waislamu katika biladi al-ghurba tufanye uadilifu na tusitake watu kama hawa ambao kama ni nchi zao na mila yao na dini yao watufuate sisi. Wadalilu ala dhalika, masahaba hakuwalazimisha wafalme wa Habasha na raia wafuate wao, walilazimisha wapate amani na wakapewa amani na mfalme ambaye pasipoti ya igama maisha ikaambia idhhabu antum siyum, nendeni nyinyi mwatahuru masabakum ghurim, hata kuwatusi nyinyi atatoa faini. Wakapewa nguvu hiyo. Yoyote mwenye kuwatusi masahaba wale Habasha ghurima atatozwa. Basi na sisi tuwe na hiyo hiyo. Kisha leo akifanya, hatuwezi kuwalazimisha ahli kitabi kuwafanyie yetu, tuweza kuwalazimisha ahli kitabi yetu yawe yetu yafanyike kwa uzuri, kwa njia ya amani na njia ya simu. Umeshindwa, nenda kaangalia mahala pengine, na pengine paovu zaidi, pengine dola za Kiislamu zitakuonea zaidi. Leo utafanya mkutano kama hunu, huwa mpaka maparmiti, mpaka na maaskari, mpaka na kuandikisha. Pengine huku uweza kupata huria zaidi ya kufanya ibada kuliko dola ambayo kwamba za mkubwa za Kiislamu wameweka kitabu picha ya Qur'ani, si Qur'ani yenyewe. La yabqa min al-islami illa rasmu wala min al-Qur'ani illa ismu. Basi Islamu ni ismu, la yabqa min al-islami illa ismu. Jina la Kiislamu tuko na Qur'ani rasmu, mashallah, idhaa za Qur'ani, makaseti, manini, wasomaji sampuli mbalimbali. Lakini kama ule mwandazi mmoja wa Mombasa yuko mpaka sasa amesema tukusanyikeni, aya tusiotaka kuzitumia tuziondosheni, tutapasha mswafu mdogo, zile aya tuzitakazo tu basi. Basi kwa sababu hiyo tuwaomba ndugu zetu wakiishi katika ghurba, Waarabu kwamba ya gharib kun adili, utunge ile mambo yao ambayo kwamba yasiguse dini yako. Kitu kipiganie kimoja, usidhulumiwe basi, la tadhlimuna wala tudhlamuna basi. Na kitu kingine, usifanye ubaya pengine uko uharibu zaidi Uislamu. Ikiwa Waislamu ni kama wale, hatuna haja nao Uislamu, umeharibu kazi kubwa sana. Ikiwa Uislamu ni kama wale, hatutaka Uislamu. Ufanye namna watu, ikiwa Uislamu kama wale, na sita kwa Waislamu. Ikiwa Uislamu ni kama wale, na si afadhali tuwe Waislamu. Na wengi wamesilimu kwa tabia za Kiislamu. Ama Uislamu wenyewe una hukuki ambayo kwamba yatunga na sita kutaelewa. Hii ndio swala itakoma sasa. Walhakim takfihi ishara, alhalim takfihi ishara. Utatosheka na ishara, upange mpango kwa namna la tadhlimuna wala tudhlamuna basi.